Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, pamoja na Wema Sepetu. Juma Lokole bwana ameweza kutia neno kwenye video ambayo nimetoka kuletea ya Wema Sepetu, ambayo Wema Sepetu bwana anamlalamikia mbwa wake kwamba mbwa wake amekuwa na kiburi, asivyo hataki kupiga picha na watu. Watu akija kutaka kupiga naye picha anawatishia kuwang'ata. Sasa Wema Sepetu hapa anamlalamikia kwamba atafungwa endapo atang'ata watu. Watu bwana wameweza kumsema sana Wema kwamba kwa nini Wema sitafute hata mtoto akamlea. Kuna watoto wengi tu mayatima na nini wanahitaji misaada. Kwa hivyo ni bora achukue watoto kuliko kukaa na mbwa. Kila mmoja akazungumza lake, wengine wanamwombea kwa Mungu apate mtoto na vitu kama hivyo. Sasa Juma Lokole amekuja na kupost hiyo video, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Manu, kwa nini watu wakiwa wanakuja kupiga picha na wewe hupendi kupiga picha nao? Why? Jamani, yani nikipotea kidogo anakuwa anachanganyikiwa. Kwa nini? Manunu hataki kupiga picha na watu. Wewe bad girl, mimi nikajua wewe ni good girl. Manunu hataki kupiga picha na watu. Anataka kuwang'ata, ukishtakiwa. Kashamba sana haka.
Alafu akaja tu hapa akaandika kwamba Wema na mwanae, kaandika Wema na mwanae na atashtakiwa kweli, maana kajeuli sana siku hizi. So Juma Lokole pia anadai kwamba kambwa kwa Wema Sepetu kamekuwa kajeuri sana, na anakambia kwamba na katashtakiwa kweli kwa sababu kamekuwa kajeuri sana siku hizi. Huyu akaja akasema kwamba adopt mtoto, Mungu afungue na milango yao. Pia akaja akasema pia kwamba kanajua ni wanafiki hao watu. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje jamani jamani. Akaja akasema hakajaanza kuingia period kweli aka kama Manunu. Akaja akasema kwamba pole sasa, pole sana Dawema, haya ndio maisha. Akaja akasema kwamba mnaomwambia azae ni kwamba hamjui kuzaa ni majaliwa ya Mungu. Kama wewe umepewa mtoto au watoto, shukuru Mungu, sio kukaa kumsimanga mtu ambaye hujui anapitia mangapi kutafuta huyo mtoto na bado akakosa. Naona bwana kwamba kwa wanaosema Wema Sepetu azae azae, huyu hapa anasema kwamba huwezi ukajua kwamba Wema Sepetu anapitia mangapi kupata huyo mtoto au kutafuta huyo mtoto. Yakaja akasema pia kwamba mkuje mnunue mashuka mashuka, vitanda vivutie. Okay. Yakaja akasema Wema Sepetu atulie tu kuongea na mbwa, kwamba Wema Sepetu atulie tu kuongea na mbwa, ila wakati hata wazungu hawafanyi hivyo. Hapa na maana gani hapa? Kwamba Wema Sepetu atulie tu kuongea na mbwa, ila wakati hapa alikuwa labda anaonyesha kwamba kila wakati hata wazungu hawafanyi hivyo. Kwa sababu kwamba ni Wema bwana hanaga serious hanaga ana maana gani huyo? Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba wamekuwa kamekuwa kamevunja ungo aisee kambwa ketu. Yakaja akasema hata kama nakupenda Wema Sepetu, ila kujiita mama mbwa hapana, unakosea. Yakaja akasema pia kwamba kameshakuwa akazoeshe akaende kakaone ya walimwengu. Okay, anasema kamisha kuwa akaozeshe kaende kakaone ya walimwengu. Yakaja akasema pia kwamba Mungu ampe mtoto dada yetu, kwa sababu kwamba sisemi kitu aisee. Yakaja akasema kwamba tupa hiyo mbwa uone kama utapata hautapata mimba. Usikie aibu wewe. Yakaja akasema kwamba katakuwa kamevunja ungo wako, ndio maana kameanza ujeuri. Yakaja akasema Manunu ana miaka mingapi hivi? Yakaja akasema du, huruma sana isee, wai usichukue hata mtoto kwenye vituo vya watoto yatima au kamlea kama mwanao, unakomaa na mbwa, yani kweli ni huzuni. Yakaja akasema pia kwamba kwani kamesuka vitunguu. Yakaja akasema kwamba mbwai marufuku bongo nzima. Yakaja akasema kwamba nawaza siku Manunu akifa, ila wako watu wanaopenda mbwa, mmojawapo ni babangu, alipenda sana mbwa wake na gharama kubwa ya kuhudumia alitumia.
Kwa sababu kwamba siku moja mbwa wetu alikufa, mzee wangu hakula, alisononeka sana. Mbwa ni pati ya familia, Animal Friends. Yakaja akasema huyo mbwa akikua muozeshe ule mahari. Yakaja akasema kwamba mbona kushtakiwa. Yakaja akasema pia kwamba hairstyle ya Manunu nimeiona jamani. Yakaja akasema Manunu anadeka sana jamani. Kwa sababu kwamba Manunu kasuka vizuri kuliko mimi. Kwa sababu kwamba bora hii nywele ya Manunu imebana, mimi bado iko pale pale. Au mimi kuna vitu siri jamani nini. Mwingine akaja akasema anasemaje? Anasema kwamba anasema kwamba kashamba sana haka. Yakaja akasema na sisi pia hatutaki kupiga picha na mbwa. Tena sisi pia hatutaki kupiga picha na mbwa ila waja. Yakaja akasema pia kwamba Manunu sasa hivi amekuwa star, lazima aringe. Kwamba bwana Manunu kawa star ndio maana hataki kupiga picha na mtu. Yakaja akasema pia kwamba haiwezekani Manunu awe maarufu kuliko mimi mshangazi wa miaka 45 aisee. Yakaja akasema pia kwamba toka kajue airport kanataka tu wazungu. Huyo akaja akasema pia kwamba dada yetu angejaliwa mtoto angelimpenda sana mwanae, maana anapenda sana watoto na kupenda sana madam. Yakaja akasema iko siku tu Mungu atamjalia. Akasema kwamba Mungu nyie. Yakaja akasema kabisa ise, kwa sababu kwamba Manunu anaishi vizuri kuliko mimi. Yakaja akasema pia kwamba anakapenda kuliko alivyompenda Diamond Platnumz. Eti Wema Sepetu anakapenda kama Manunu kuliko alivyompenda Simba Ramasimba. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kama unapenda Wema na mbwa, kwamba kama unampenda Wema na mbwa wake like hapa. Yakaja akasema kwamba natamani ningelikuwa Manunu mimi.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.